إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين.
قال إن الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه تمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه، إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
نحمد ونصلي على رسول الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي زدني علما. اللهم فقهنا في الدين. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعمالا متقبلا. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما وزدني علما وزدني علما يا رب العالمين. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. أمين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kama desturi yetu, hatuna budi ila kuregesha shukrani zetu za dhati kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia uhai baada ya kutufisha. Ni wenzetu wengi waliotamani kuona siku nzuri kama hii ya leo, but subhanallah wameenda mbele ya haki. But mimi na wewe baada ya siha na afya, alhamdulillah thumma alhamdulillah, Allah Subhanahu wa Ta'ala akatutengea hii VIP time ili tukumbushane maneno mawili matatu kwa ajili yake, alhamdulillah thumma alhamdulillah. Hivyo katika aya zilizopita tunamuona Isa bin Maryam anatuelezea ama anajielezea yeye ni nani. Ya subhanallah, anasema kwamba yeye ni mtume ametumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na ametumilizwa swala na zaka madamu yuko hai. Ya subhanallah. Vile vile tunaona watu wengi ama watu ama jamaa zake Maryam binti Imran wanakuwa na shaka na namna ya kuzaliwa kwake yeye Isa bin Maryam na kuwa kuzaliwa kuwa bila ya baba. Kwa hivyo tunaona wanakuwa na shaka na kuwa na wasiwasi na hawaamini kwamba Isa bin Maryam ni mtoto ambaye ni kaulu kun ya subhanallah. Vile vile tunaona watu ama jamaa za Maryam hawakubaliani na maneno hayo, japo Isa bin Maryam anajielezea ama anazungumza katika umri wa utoto. Ya subhanallah, japo kwamba wanaona, ya subhanallah, japo kwamba wanaona, kwa sababu uweza ukasema most of the time, ama kinachosikitisha sana mimi na wewe ama sisi katika mazingira yetu ni watu wa kupenda kuinua kidole cha lawama. Ya subhanallah, cause utajiuliza ama utajisema, subhanallah, hawa Banu Israili ni watu wa aina gani?
Ya subhanallah, hebu imagine mtoto mchanga akizungumza, definitely itabakisha athari na watu wengi watakubali. Nakumbuka tulivyokuwa some years back Kenya, ya subhanallah, Tanzania walikuwa na Sheikh Sharif, ya subhanallah, mtoto mdogo ambaye alhamdulillah thumma alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala akampatia elimu, ya akampatia elimu katika umri mdogo, ya subhanallah, na tukawa tunaona ni kitu cha ajabu, ni kitu cha bina, na tukawa twamfuatia akisema leo maziara ya kutononoka, tulikuwa tukienda Tononoka, yako stadium watu wanamfuata, ya subhanallah, kwa sababu si kitu cha kawaida. Kwa hivyo utaweza kujiuliza kwa nini Banu Israil, subhanallah, imagine wanamuona mtoto mchanga ambaye anazungumza na akijielezea, yani subhanallah, akijielezea kwa undani kwamba yeye ni mtu wa aina gani, ya subhanallah, but tunaona kwamba bado wana ikhtalafiana, ya subhanallah. Vile vile nikisema sisi pia ni watu wa kuinua nyosha kidole cha lawama, ni kwamba si kwamba ni wao peke yao Banu Israil peke yake ambao wana tabia kama hizi, hata mimi na wewe tuna tabia kama hizi, ya subhanallah. Mara ngapi utasikia pengine kuna mtetemeko wa ardhi mahali, pengine kuna mafuriko. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala akatuneemesha tukaona TV, tukaweza kuona matukio ambayo yanatendeka katika sehemu mbalimbali, ya subhanallah, badala ya kwamba tukaona maafa kama yale na ikawa kwetu ni ibra, ya subhanallah, kwa sababu maafa yanatokea kwa sababu ya matendo ya mikono yetu. Hivyo kama watu kama wale wameweza pengine kujaribiwa, ya subhanallah, katika hali kama ile, cha kusikitisha ni kwamba mimi na wewe baada ya kuangalia tunaona tu tunasema maskini, ya subhanallah. Ama saa nyingine subhanallah, tunaona matukio kama yale yanaweza yasibakishe athari yoyote katika nafsi yetu ama katika akili yetu, ama tukajifunza chochote ndani yake, ya subhanallah. Kwa hivyo tunaona hawa Banu Israili, japo kwamba Isa bin Maryam anazungumza katika umri wa uchanga, ya subhanallah, but tunaona wanahitalifiana ama hawakubaliani, ya subhanallah. Kwa hivyo jamaa zake hawakuwa tayari kuacha maasia, ya subhanallah, kwa sababu definitely amekuwa very clear Isa kusema kwamba yeye ni ametumilizwa, ama misheni yake ni kitu gani, lengo lake ama kutumwa kwake, ya subhanallah, ama utume wake, utumwa wake ni kitu gani. Kwa hivyo tunaona kwamba hawa jamaa zake, ya subhanallah, hawako tayari, ya subhanallah, kuacha maasi. Ni vile vile katika mazingira yetu, ya subhanallah, kama mfano uko na tabia fulani ukajua kwamba tabia hii kama ile, ya subhanallah, mfano kama hujui tabia kama ile ilikuwa ni mbaya ama ni tabia ambayo haikubalikani katika mazingira, ni tabia ambayo haikubalikani katika dini, ya subhanallah, kama ulikuwa hujui, hauna lawama, ya subhanallah, kwa sababu hujui. But inasikitisha kwamba pindi utakapokuwa unajua kwamba ni katazo ama ni kitu kibaya, ya subhanallah, but unakuwa na hii tabia ya kujustify vitu, kutaka kufinika ukweli wa jambo kama lile, ya subhanallah. Kwa sababu nini? Kwa sababu hatutaki ama hatuko tayari kuacha yale mambo ambayo yanavutia nyoyo zetu, ama kuacha zile tabia ambayo, ya subhanallah, tunaona ni sawa ama ambazo tunazifanya. Kwa hivyo tunaona kwamba hawa jamaa zake ya hawakuwa tayari kuacha maasiya. Kwa hivyo definitely, ya subhanallah, wanatia tashwishi, wanatia dosari, wanatia ila utume na kuja kwa Isa, kwa sababu hawakuwa tayari kuacha maasiya waliokuwa wakifanya, ya subhanallah. Mfano tu, alhamdulillah thumma alhamdulillah, saa ingine nasema vitu vinatokea katika jamii yetu ili mimi na wewe tuchukue ibra. Kitu kama mungokaa, ya subhanallah, tunaona recently mungokaa umepigwa marufuku mjini Mombasa, ya subhanallah, ambapo tumeona athari, ya subhanallah, kwa sababu si kwamba mtu amelala akainuka akakataza jambo kama lile, ya subhanallah. Kwa hivyo tunajua kwamba ama tumeona kwamba mungokaa kama ule unaleta athari, unasababisha watu pengine wakawa na wazimu, watu, ya subhanallah, wakawa na shida za kiafya, ya subhanallah, ikawa na shida za kiafya. Vile vile, ya subhanallah, tunaona mungoka kama ule, subhanallah, unasababisha ufukara, kwa sababu kama, ya subhanallah, mfano kama kwa siku Inatoka mfano mabilioni ya pesa ya katika faida, si rasilimali ya zao kama lile. Ya subhanallah, tunaona kwamba faida ya zao kama ile kwa siku ni mamilioni. Kwa hivyo inaonesha wazi kwamba ya subhanallah, inaonesha wazi kwamba utumizi wake unasababisha ufukara, na vile vile tunaona unasababisha uharibifu wa mazingira na uharibifu wa jamii kwa jumla, Kwa hivyo utapata, walakin utapata watu wengine ambao pengine watu kama wale pengine ni watumiaji, japo kwamba wanaelezewa athari zake ya subhanallah ama ubaya wake ya subhanallah, unapata kwamba ya subhanallah hawako tayari kufuata maagizo ama hawako tayari kufuata kanuni ya na sheria zilizowekwa ama hawako tayari kuacha ya subhanallah uraibu kama ule. Vile vile subhanallah tunaona kwamba wako katika mstari wa mbele, na ambayo ya kusikitisha ni kwamba mpaka wenzetu ama madada zetu na makaka zetu ya subhanallah katika dini yetu unapata kwamba wanatoa hoja ama wanajustify ya subhanallah, wanatoa sababu. Mwingine anakuambia mimi pengine nina alsa ya subhanallah, nala kwa sababu ni dawa ya subhanallah. Kwa hivyo tunaona ya hawako tayari kuacha jambo kama hilo. Kwa hivyo unapokuwa hauko tayari ya subhanallah, definitely utatoa hoja kadha wa kadha, hoja ya subhanallah ambazo zinataka unataka kuficha ya subhanallah madhara na ubaya wa kitu kama kile. Kwa hivyo vile vile tunaona hawa jamaa zake Isa bin Maryam, japo kwamba Isa anasema kwamba yeye Isa ya subhanallah ni mtumwa ya ama ni Abdullah, ametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na amekuja na lengo mission ya subhanallah, amekuja na mission, lakini tunaona hawako tayari kufuata ama hawako tayari kuacha maasia waliokuwa wanafanya. Vile vile tunaona Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia hana haja yeye Allah subhanahu wa ta'ala ya kuwa na mwana ya subhanallah, hana haja ya kuwa na mwana ya subhanallah, kwa sababu tunaona ya subhanallah ya Allah subhanahu wa ta'ala amekamilika, hana haja ya kuwa na mwana ya subhanallah. Katika Kahf tumeona ya subhanallah katika aya za mwanzo mwanzo za aya wayundhira alladhina kalu ittakhadha Allahu walada, wayundhira, na lengo moja la Qur'ani ni kuwahatarisha ya subhanallah ya wale ambao wanasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana mwana ya takhadha walada, kaburat kalimatan, hii ni jambo kubwa ambalo linatoka katika kinywa chao. Kaburat kalimatan takhruju min afwaihim ya subhanallah, an yakunu illa kadhiba ya subhanallah. Ni jambo kubwa linalotoka katika kinywa chao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana mwana ya subhanallah. Ni jambo kubwa ama ni jambo zito wanalosema ya subhanallah kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana mwana. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ametakasika, hana haja ya mwana. Mwenye kutaka mwana ama mwenye kutaka mtoto ama mwenye kuwa na hamu ya watoto ni mimi na wewe ya ambao tunataka kurithiwa ya subhanallah, ambao tunataka jina pindi tutakapoondoka katika dunia jina letu libakie ama jina letu liendelee. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ya yeye ametakasika na wala hana haja ya mwana, hana haja ya mwana. Vile vile tumeona subhanallah akiwa na mwana mmoja, baadaye atakuwa na mwana wa pili, atakuwa na wajukuu na vitukuu na vilembo na vilembekeze viningi na vinginini ya subhanallah. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ametakasika na hana haja ya mwana. Vile vile tumeona tukitaka uongozi ya subhanallah, tukitaka kuongoka ama tukitaka kuwa katika njia ya haki ya subhanallah, ni kumwabudu Allah peke yake bila ya kumassociate Allah with partner. Tukitaka kuwa katika uongofu, tukitaka kuwa katika kuongoka ya subhanallah, twafaa tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Tuache hizi tabia ya subhanallah ambazo tunazifanya sana katika mazingira yetu ya kumpatia sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, kuwapatia binadamu ya subhanallah, ya ukasema kweli kuna Allah, but pindi unapokuwa mgonjwa ya subhanallah ya unakimbilia kwa mganga.
Ya subhanallah, sema hapa unarogwa, hapa kuna mkono wa mtu. Ya subhanallah, tunasahau kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, ya subhanallah, ya washafiq, yeye anaponya. Ya subhanallah, unapo mfano wafanyakazi riziki yako ikakatizwa, ya subhanallah, badala ya kusema Allahu warrazak, yeye ndo anaruzuku, mantashau bikhairi hisab, bila hisab, yeye anaruzuku. Ya subhanallah, tuna panic, tunasema oh, yule mtu amenitilia fitna, kama si yule mtu mimi nisingewachishwa kazi. Ya subhanallah, tuna mu associate Allah with partner, tuna associate hizi sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, tunazipatia hizi sifa, tunawapatia viumbe. Ya subhanallah. Kwa hivyo ya subhanallah, kwa hivyo tuna Allah subhanahu wa ta'ala anasema tukitaka kuongoka, tunapotaka ama tunapokuwa katika njia ya haki ni sisi kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake bila ya ku associate Allah subhanahu wa ta'ala with partners. Upande mwingine tunaona makundi mawili yana khitalifiana ya ama yanahitalifiana kuhusu ukweli juu ya Isa bin Maryam. Ya subhanallah. Ya kundi la kwanza ambalo ni kundi la Mayahudi, Jews. Ya subhanallah, kundi la Majush, Jews ama Mayahudi, ya wanamkana ya subhanallah, au kukana utume wa Isa bin Maryam. Ya wanamkana ama wanaukana utume wa Isa bin Maryam. Ya wanasema si mtume, ya wala wanasema anaye baba. Maryam amefanya kitendo cha zinaa akamzaa. Ya subhanallah, ya ama hakuzaliwa kimiujiza. Kwa hivyo hizi ndiyo madai wanayodai. Ya subhanallah, ama huu ndio ya subhanallah ya uzushi ama mambo ya subhanallah ya ambayo wanatia tashwishi na ikhtilafu kwamba si mtume, kwamba Isa bin Maryam si mtume, ya subhanallah, na wala amezaliwa na baba, si kwamba hana baba wala hakuzaliwa katika kimiujiza. Ya subhanallah. Kundi la pili ambalo ni kundi la Manaswara. Tumeona kwamba ya subhanallah katika makundi haya kuna kundi la Mayahudi na vile vile kuna kundi la Maswara. Je, Mayahudi ni nani? Yani Jewish ni kina nani? Mayahudi pia hujulikana kwa jina la Banu Israil. Ya utaona katika Quran Allah subhanahu wa ta'ala amewataja mara kwa mara. Ya subhanallah, kusema 3/4. Ya subhanallah, yani asili kubwa ya Quran, ya subhanallah, tunaona Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea kuhusu hawa Banu Israil, na hatuelezee kama anavyosema katika Quran. Ya subhanallah, Quran si divine book ambayo tufaa tusome, ya subhanallah, tuhifadhi alafu tusitende kazi. The main core hapa reason ya Quran, ya subhanallah, hii ni mwongozo wa maisha yetu. Kwa hivyo tusome, tuelewe, na kitu muhimu tutende kazi, tuifanyie kazi, tuitende kazi Quran, ya subhanallah. Kwa hivyo utaona Allah subhanahu wa ta'ala asema Banu Israili, yani mimi, ili mimi na wewe tuchukue ibra, tusome, tusiregelee makosa yale waliofanya. Ni kama skuli tunasoma history. Kwa nini tunasoma history? Tunasoma history kwa sababu tusirepeat ile mistake ya watu wa awali waliofanya. Ya subhanallah. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea ili na sisi tuchukue ibra, tuishi katika mustamaa na tuishi katika hali ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, ama kuishi katika hali inayokubalikana, hali inayotakikana mimi na wewe kuishi. Yani hawa Banu Israili, yani kizazi cha Israil. Ya Israil ni jina la Nabii Yaqub. Israil ni jina la Nabii Yaqub. Huyu Nabii Yaqub ambaye ni Israil ndiye aliyezaa watoto 12 ambao ndiyo ya chimbuko la makabila 12 ya wana wa Israil. Ya subhanallah. Kwa hivyo Israil, ya subhanallah, si nchi. Israil ni jina la Yaqub. Ya subhanallah, Yaqub, ya subhanallah, ya ni jina lake ni Israil, ya subhanallah, na yeye ndiyo aliyozaa watoto 12, na watoto 12 hawa ndiyo chimbuko la haya makabila 12 ya Banu Israil, ya Banu Israil. Subhanallah, inasikitisha cause asili ya neno Yahudi. Ya tunasema hawa ni Mayahudi, Yahudi. Neno Yahudi ya linatokamana na neno tahawud lenye maana ya kutubia, yani kutubia.
ya au kurejea kwenye haki, yani ukawa umekosa alafu ukarudi katika haki, ya ukarudi katika haki. Kwa hivyo Mayahudi walilipata jina hili kwa ajili ya kutubia kwao kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na kitendo chao walichokifanya cha kumwabudu ndama wakati wa Nabii Musa alipoondoka kwenda kupokea kitabu cha Taura katika mlima Sinai. Tuliona katika Bakara, ya subhanallah, tumeona hiki kisa alhamdulillah thumma alhamdulillah kwa undani. Tukaona baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kumpatia instruction ama kumpatia command Nabii Musa alayhi salam kuwatoa Banu Israil, wana wa Israil kutoka Masri na kuwapeleka, ya subhanallah, na kuwapeleka Palestine, ya subhanallah, ama kuwapeleka katika ardhi walio ahidiwa. Tunaona kwamba walipofika katika mlima, chini ya mlima Sinai, ya subhanallah, Musa akachagua watu 70 katika watu wale na kwenda nao juu katika mlima Sinai, ya subhanallah. Na baada ya kuondoka tunaona kwamba watu, ya subhanallah, watu kama wale wakiongozwa na Samir ambaye ni Musa, kwa jina lake ni Musa pia, ya subhanallah, Samiri, ya subhanallah, na kuwa brainwash, ya subhanallah, na kuwa brainwash na kuwaambia kwamba Musa ya amewatoa watu kama wale katika Egypt na amewaleta pale ili waweze kuteseka. Na vile vile tunaona anawa brainwash watu wale, na mwisho wake wanatengeneza ndama kupitia madini waliokuwa wamebeba na kuanza kumwabudu ndama kama yule, ya subhanallah. Tukaona vile vile kwamba baada ya Musa kurejea, ya subhanallah, alikuwa very disappointed na kushangaa na kitendo cha wana wa Israeli, kwa sababu tumeona, ya subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala si muda mrefu aliwanusuru kutoshikwa na majeshi ya Firaun, na wakaweza kupita katika mto, ya subhanallah, mto Nile, ya subhanallah, ambao uligawanyika. Kwa hivyo baada ya kupita, Musa anashangaa kwamba ya subhanallah, watu kama wale ni wale wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewanusuru ya na kuwaacha kwa siku 40, ya subhanallah, wakaona ni siku ndefu ama siku nyingi, na kubadilika na kurudi katika shirk, ya subhanallah. Kwa hivyo tunaona baada ya hapo, ya subhanallah, ya baada ya tukio kama lile, tunaona kwamba baada ya Musa kurudi, ya subhanallah, na kuvunja sanamu kama yule, baadaye tunaona katika wakarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuomba msamaha, Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala, Allah azza wa jalla anatusimulia ndani ya Qur'an kuwa baada ya kitendo hicho cha dhambi ambacho watu wa Musa walichofanya, ya subhanallah, baadhi ya wafuasi wake waliomba dua, ya ama waliomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ya subhanallah. Hapa lazima pia tuchukue ibra. Tunaona, ya subhanallah, ya mbora kati yetu ama the smart katika sisi ni yule ambaye anapofanya makosa, ya subhanallah, akajua lile alichofanya ya ni makosa, ya immediately anarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anaomba msamaha, ya subhanallah, kwa sababu tutaona katika Al-A'raf 155 to 166, ya, kuna hapa neno inna hudana ilaika, ya subhanallah, inna hudna ilaika, sisi tumerejea kwako, yani sisi tumerejea katika njia ya haki, ya subhanallah. Kweli tumekosea, kweli tumefuata matamanio ya nafsi yetu, kweli hatukufikiria, ya hatukutumia faculty ulizotupa za masikio za macho kuona ukweli, ya subhanallah, tukafuata Samiri, tukafanya ndama kama huu, lakini tumerealize makosa yetu, ya subhanallah, na tunarejea kwako, yani tunakuomba msamaha na tunarejea kwako. Yani wametubu dhambi zao na sasa wanarejea kwenye haki, wanarejea kwenye haki. Kwa hivyo baadaye alipopelekwa, tunaona kwamba baadaye baada alipopelekwa Masihi Isa ibn Maryam, kwa sababu tunaona katika 124,000 prophets ambao waliletwa katika face of the world, ya More than 40,000 walitumilizwa kwa hawa Banu Israili, ya subhanallah. Kwa hivyo tunaona baadaye yani tumeona katika Bakara, ya subhanallah, baadaye vipi wakakhafilika tena, wakafanya tena makosa, ya subhanallah, wakabakia katika miaka mingi, ya subhanallah, katika chini ya mlima Sinai, ya subhanallah. Baadaye wakapawa wahi ya kuingia katika mji, ya subhanallah, wakiwa katika chini ya ulinzi wa Yush, ya subhanallah. Na tukaona, ya subhanallah, wakapawa instruction kwamba mkiingia ingieni kwa kuinama, lakini tunaona kwamba, ya subhanallah, vile vile wanageuka maamrisho, wanakwenda kinyume na vile walivyoamrishwa, ya subhanallah. Kwa hivyo tunaona hawa Banu Israil, ya subhanallah, wanazidi kutofuata maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tunaona baadaye ya alipopelekwa Masihi Nabii Isa ibn Maryam, ya subhanallah, kuwa mtume kwa Banu Israil, walikuwa wanapaswa wamfuate bila ya kusita, ya subhanallah. Ya hawa wana Israil walipaswa kuwafuata, ya subhanallah, Banu Israil kumfuata Nabii Isa, walitakikana wamfuate Nabii Isa. Basi ya baadhi yao walimfuata na wengine wao hawakumfuata. Kwa hivyo wale waliomfuata wao wakawa manaswara, sababu tumeona katika haya makundi mawili ambayo yana hitalifiana kuhusu ukweli juu ya Isa, ya subhanallah, ni Mayahudi na Manaswara. Kwa hivyo Manaswara ni wale ambao, ya subhanallah, walimfuata, yani walimfuata Isa, ya subhanallah, walimfuata Isa. Lakini tukaona baada ya muda, ya subhanallah, so Naswara, asili haswa ya neno Naswara linatokamana na mji unaoitwa Naswira. Naswira yani Nazareth, mji uliopo Palestine, mashariki ya kati ya mji, ya subhanallah. Kwa hivyo tunaona baada ya kwamba hama Naswara wakawa wanamfuata Isa, ya subhanallah, mtoto wa Maryam, ya subhanallah. Baada ya Isa kupazwa, ya subhanallah, tunaona kwamba hawa manaswara, ya subhanallah, wakavumbua ama wakazusha mambo ya urongo juu ya Isa, ya subhanallah. Kwa hivyo tunaona hawa Mayahudi wanamkataa kabisa, ya wanamkataa kwamba si mtume, ya subhanallah, hakuzaliwa bila baba, ya subhanallah, wala wakakataa pia utume wake. Lakini tunaona manaswara, ya subhanallah, wanazusha, wanazidisha chumvi, ya subhanallah, tunasema wanazidisha chumvi katika msemo wetu. Hivyo Isa alipoondoka yaligawanyika makundi matatu. Kundi la kwanza likiamini Isa ni Mungu. Kundi la kwanza likiamini hawa manaswara sasa. Kundi la kwanza waliamini, likaamini kwamba Isa ni Mungu, ya subhanallah, ni Mungu ambaye ya amevaa nyama na ngozi ya binadamu, yani subhanallah, ni Mungu mtu, yani ni Mungu ambaye alikuja katika dunia, astaghfirullah, na akaishi na binadamu. Kundi la pili likaamini kwamba Isa ni mtume. Wanasema wanaamini kwamba kuna kundi ambalo wanaamini Isa ni mtume, na kundi la tatu linaamini Isa ni mtoto au ni mwana wa Mungu. Wanasema Isa ni mtoto ama ni mwana wa Mungu. Hii ndiyo ikhtilafu ambayo ya haya makundi matatu, ya subhanallah. Kwa hivyo makundi haya yote, ya subhanallah, yana hatari ndani yake, ya subhanallah, yani moja linamkataa na mmoja linamkubali, but linaongeza chumvi ama linaongeza, sababu subhanallah, hii inasikitisha kwamba, ya subhanallah, hali kama hii mimi na wewe pia tunaifanya katika mazingira yetu. Nikisema naifanya katika mazingira yetu, ya subhanallah, nitapatia mfano vipi tutafanya katika mazingira yetu. Katika mazingira yetu, subhanallah, katika mazingira yetu, subhanallah, it's so scaring actually. Tukiangusha kitu kawaida katika mazingira yetu ama maisha yetu tunaoishi, tunapoangusha kitu, ya subhanallah, tunapoangusha kitu, tunasema nini? Yumbe, hebu niandikieni, nataka watu waniandikie hapa message. Tunapoangusha, mfano ni kikombe tuangusha chini, ya tunaangusha, yani mtu anaangusha. Okay, wacha ni because it's very very dangerous na unmute Na unmute nyote, then nataka kila mtu achangie. Nime unmute inshallah. Mami Blues asema Mtume, tukiangusha kitu asema Mtume. Aha. Mtume Ahmad, nasema Ahmad, okay. Nime unmute, nataka mu participate. Nime unmute.
Subhanallah.
Asema
Subhanallah.
Allah, okay, subhanallah.
Subhanallah, yo.
Yo. Hasad hii, shatu hasad. Hasad ishatoka.
Kama la haula.
Haula.
La haula, astaghfirullah.
Bebi, bebi asema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ah. Changia, changia. Bi Amina. Ya Allah, ya Allah. Ah. Mami, Auntie Mariam, Auntie Mariam atusani tuko mbali atuteka. Auntie Mariam asema nini? Yo. Ah, majirani, sio? Auntie Mariam.
Naam.
Wasema nini?
Vipi?
Alhamdulillah, wasema nini kianguka? Salala degi.
Alhamdulillah.
Degi, degi. Nasema degi hilo. Sio?
Eh, eh.
Inaingia hapo hasad.
Hasad, okay. Haya, sasa na wa mute tuendelee. Okay, na mute yote. Ya subhanallah. It's so sad and so scaring. Oh, mtu asema ya Allah, alhamdulillah, at least subhanallah, but most of the time nasema sala na nabii ama Muhammad, mostly ya mtume, mtume, ya subhanallah, yani subhanallah, tusahau maki subhanallah. Nataka yani usiniambie mimi, yani hii hali jiambie wewe katika nafsi yako, maki siri hii wajua baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, ni peke yenu, usimwambie mtu, yani baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. But je, tunakuwa na ile, tunakuwa na hamasi ama tunakuwa na ile hamu ama tunakuwa na ile tunajisema majadi ya maana tukisema vile mtume, tuseme Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya subhanallah. Je, Allah subhanahu wa ta'ala akitajwa, je tuna that's kwa sababu subhanallah tunasema Mtume Muhammad, mtume, kitu kinaanguka, ya subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala tuambia, it's very clear mwanzo in the Quran. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia very very clear, sema chochote katika dunia, yani hakuna kitu chochote katika dunia chaweza chikafanyika, ya subhanallah, chaweza chikafanyika mpaka ili jani, siona ili jani haliwezi kuanguka, haliwezi kuanguka chini, ya subhanallah. Jani either liwe ni kauka, jani ni biti, ya subhanallah, haliwezi kuanguka bila ya kadari yake, ya subhanallah, ama bila yeye kujua, ya subhanallah. Kwa hivyo kisahani kinaanguka, ya subhanallah, ya kisahani kinaanguka, ya subhanallah, walisema okay, sema subhanallah, ya mtakasi Allah subhanahu wa ta'ala, ya sema alhamdulillah, pengine ni kisahani cha kuvunjika. Kwa hivyo definitely kikianguka kuna uwezekano kikakukata, definitely kuna uwezekano kikakukata. Mfano kama hakikukata, kuna uwezekano kikakupiga, ya kikaanguka katika mfupa, ya subhanallah. Kuna mtu ambaye namjua ameangukiwa na chupa ya perfume, ya subhanallah, ikawa it's a big issue, juu likafura, ya subhanallah. Kwa hivyo amekunusuru, ya subhanallah. Tena I feel like yani tuanze hizi tabia, kwa sababu nasema kila siku, ya fake it, fake it until one day it become real. It's okay, it's okay umesahau, it's fine umesahau, umeghafilika. Sisi ni binadamu, twasahau, twaghafilika. It's okay, it's okay as long as unapokumbuka, ya subhanallah, jaribu kuimplement. Usahau, ya subhanallah, the moment ukakumbuka, jaribu ku apply. Kwa sababu nini? Allah subhanahu wa ta'ala hataangalia quantity ya matendo yetu, ataangalia quality ya matendo yetu, ataangalia ile struggle, vipi tunafanya ile jihad nafsi, vipi tunafanya jihad ya kutaka kubadilika, Vipi tunataka kujibadilisha? Kwa hivyo it's okay ukikosea, ya subhanallah, sababu katika mtego wa Iblis ni ule atakukosesha, yani atakutelezesha, alafu atakwambia hivi, wewe na unzidi, wafanya kila siku, alafu warudi kwa Allah, Allah hatakusamehe tena, ama watezea shere. Hii ndo katika tactic mojawapo ya Iblis ambao anatumia. Kwa hivyo it's okay umekosea, as long, kwa sababu lazima ukuwe genuine na wewe, kwa sababu wewe ndio unajijua mwenyewe binafsi, yani wewe unajijua mwenyewe binafsi kwamba humtezei Allah subhanahu wa ta'ala shere, ya si kwamba tu unafanya kwa makusudi ama unafanya kwa kutaka. Ni kweli, yani unasahau, yani unafanya kwa kweli kwa kusahau kitendo kama kile, ya subhanallah. Kwa hivyo unaposahau, unapokumbuka, ya subhanallah, ya rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tujaribuni sana tena mfano kama mfano ni kitu ambacho pengine kingekuletea madhara, ya subhanallah, bado sema Muhammad, ya Muhammad, subhanallah, ya Allah, mtume ameletwa kwetu sisi a role model, akatuletwa kwetu atufundishe namna ya kuishi, namna ya kufanya. Kwa hivyo definitely hawezi kama kitu kitaka kumwangukia aseme Muhammad, atasema la ilaha illa Allah, ya subhanallah, atasema subhanallah, ya subhanallah, atampwekesha ama atamtakasa Allah subhanahu wa ta'ala, atamshukuru. Kitu muhimu sana hapa ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu lile afa lingekufika, ya subhanallah, afa kama lile lingekufika, ni chakula ukitia katika sahani ikaanguka, baada ya kusema degi hilo, ama subhanallah, mijito sengine maskini innocent paka, pengine paka katika mazingira yetu aishi na paka, alhamdulillah, pengine paka maskini akaangalia paka sikia ndaa, ya subhanallah, pengine akuangalia kikaanguka kile kisahani cha chakula cha nyama cha nini, utasikia ni macho ya paka, ile paka ndo aniangalia, subhanallah, twamsunduga pia paka, ya subhanallah, kwamba ni yeye ama yeye ndo kutia degi, ya ama wacha tuka vingi tani ile fanya zongo chikicha chaka chikicha something zongo, ya subhanallah, kwa sababu natiwa zongo ndo imwagika. Hatuoni kwamba pengine labda ni chakula kimoto kingekumwagikia, chakula kama kile pengine ingeleta madhara, ungechomeka, ya subhanallah, ya but tujaribuni sana, mfano ukiwa umenusurika kwa jambo lolote, tujaribuni sana tufanye hii sijda shukr, ya tulifanya katika tulipokuwa tufanya fiqh, ya subhanallah, tulifanya hii katika swala, katika fiqh ya swala tulifanya hii kufanya kusujudu, kule kurejesha shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani sujudu ni kitu mfano ni maji ya moto, ya ama ni chakula, ya subhanallah, kimemwagika, ya subhanallah, immediately nenda katika kushukuru, yani fanya sijda shukru. Seme unapofanya sio kwamba unaweka tu kipaji chako katika ardhi basi, unafanya na unasema, yani unasema mwambie ya Rab, nashukuru kwa kuninusuru, ya subhanallah, kwa sababu si ujanja wangu, ya subhanallah, najua kwamba hakuna chochote ambacho kinaweza kufanyika bila wewe kujua, na ya Rab, ya narejesha shukrani yangu kwa kuninusuru. Na kama mfano ni chakula ni kile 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 ambacho ndo ulichonacho, ya kindo kimwagika, ndo leo utalala bila chakula pale pale katika ile sujudu, mwambie ya Rabbi, ya nashukuru ya kwa kunilinda, nashukuru kwa kunihifadhi, nashukuru kwamba sikupata maafa. Ya Rabbi, wajua kwamba hii, ya subhanallah, ndio chakula changu ambacho peke yake ninacho, lakini najua wewe huwa Razak, uniruzuku ya Rabbi. Kama ilikuwa ni nyama, mfano ni robo, ya Rabbi niruzuku kilicho bora. Yani hata pengine ulikuwa ni nyama, mabata kuku, why not? Mimi nasema kila siku nataka kitu, ya subhanallah, omba kile kitu as long as ukiomba kitu kama kile, lakini uombe kile ambacho kitakuwa na khair na wewe. Ya usiseme okay ya Rabbi, mfano ni nyama, ya Rabbi, ya chakula kile ni kile kile, kwa hivyo ni tile baraka, huwa razak, ni ruzuku, nipate kilicho bora, ya nipate kingi, ya subhanallah. Waweza kusema kingi ukawa na kingi mpaka ukafanya israf. Kwa hivyo huja solve kitu pale, umeomba Allah subhanahu wa ta'ala akuruzuku na kilicho bora na kilicho kingi na kilicho kizuri, alafu asema kingi ambacho unajua definitely kingi huwezi kukimaliza.
Pengine kingi, wewe si mtu ama huna moyo wa kutoa kwa majirani, kwa hivyo utaenda pengine kufanya israfu, ukamwaga, ukatia katika pipa, ukawacha mpaka kioze, ya subhanallah. Kwa hivyo pale pale, ya subhanallah, unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akupatie kilicho bora. Rejesha shukrani kwa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kunusuru katika hali kama ile, ya umeanguka, umekungua kidole, ya subhanallah, ya asema alhamdulillah, at least sikukungua mguu mzima, mguu haukutoka, ya ni kidole kingoteka, alhamdulillah. Mwambie ya Rab, na pain, ya subhanallah, utanichukua, yani mwambie tukua pain hii ya kidole hiki na unibadilishie, unipatie yani furaha, ya subhanallah, ya mwili mzima. Pain ya kidole kidogo, ya subhanallah, but muombe Allah subhanahu wa ta'ala apatie furaha ya mwili mzima. Kwa hivyo lazima tuwe wajanja tunapoomba, especially dua, tunapozungumza, tunapo engage na hii communication ya Allah subhanahu wa ta'ala, lazima tuwe wajanja na tuwe na imani thabiti katika moyo wetu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakupatia. Na kama alivyokuambia, usisahau ukiomba omba kilicho bora, kilicho bora, ya subhanallah. Kwa hivyo tusiwe ama tusilemee ama tusiangukie katika kundi hili ambalo, ya subhanallah, wanazidisha status ya mtume. Maka tunaona hawa manaswara wanazidisha status ya Isa bin Maryam kwamba Isa ni Mungu amekuja katika dunia akaishi katika maisha ya kidunia, ya subhanallah. Vile vile tunaona subhanallah, ya wanasema ni mtoto, yani wanampenda zaidi mpaka wanasema Isa ni mtoto wa Mungu, ya subhanallah. Kwa sababu nini? Kwa sababu amezaliwa bila ya baba, ya subhanallah. Kwa hivyo tujaribuni sana na tufungueni macho, ya subhanallah, tusiingie katika shirki kama hii, ya subhanallah, katika shirki kama hii, ya subhanallah. Hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuhatarisha kwa kutuonya kuwa ole wao. Allah subhanahu wa ta'ala asema ole wao, ole wao hao waliokufuru kwa kuhudhuria siku iliyo kubwa, ya wailu lilladhina kafaru min mashhadi yaumin adhim, yani ole wao watu kama hao ambao wanamzushia yani Isa, ya, na wale ambao wanazidisha, ya subhanallah. Ndio maana sisi katika dini yetu sisi ni dini ya wastani, hatufai kuzidisha na hatufai kupunguza, tuwe katika katikati, tu muamini, ya tumfuate mtume, ya subhanallah, but tusisahau, ya subhanallah, kwamba yote hayawezi kufanyika ya bila ya kudra ya Allah subhanahu wa ta'ala, bila Allah subhanahu wa ta'ala ku command jambo kama lile litufikie, ya subhanallah. Ya Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea akasema asmi' bihim wa absir, ya subhanallah, asema asmi' bihim wa absir, ya subhanallah, watasikia na wataona. Hawa makundi ambayo wanasema urongo na wale ambao wanazidisha, ya subhanallah, wanazidisha madai hayo, ya watasikia na wataona, ya subhanallah. Hii ni aina ya mubalagha, ya yani wataona vizuri bila kizuizi siku hiyo, ya subhanallah, wataona vizuri bila kizuizi, si kusikia tu bali na pia kuona, yani watasikia vizuri na wataona bila pingamizi yoyote. Yani siku hiyo, ya subhanallah, ya ni siku gani hiyo? Aya endelea, yauma yatunana, ya subhanallah, yauma, siku ambayo yatunana, ya subhanallah, ya siku watakayo tufikia, yani siku ambayo irji ila rabbika, siku ya ambayo tutarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema siku ambayo ya watarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ya subhanallah, siku ya kiyama, ya tutakaporudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ya tutasikia na tutaona unaga ubaga, tutaona matendo yetu yote, ya subhanallah. Ya sasa tutaona sijui kama kweli, kwa sababu subhanallah hatuna yakini na hatuamini kwamba kuna siku ya mwisho. Kwa sababu nikisema hivyo, kwa nini hatuamini? Kwa sababu kama mimi na wewe kweli tuamini kama kuna siku ya mwisho, kama kweli sisi mimi na wewe tunaamini kuna qadar, kama mimi na wewe kweli tunaamini kuna yaumul qiyama, siku ya kuhesabiwa, tungekuwa waangalifu Katika matendo yetu, katika kutenda kwetu, ya subhanallah, katika kutenda kwetu, ya subhanallah. Ya siku hiyo, waudhia alkitaba kitabu fatara almujrimina mushfikina mimma fihi, ya subhanallah, siku hiyo na kitawekwa kitabu, basi utawaona wakosefu walivyoogopa, wanaogopa, ya wanaofiha, wanaogopa kwa yale yaliyomo humo, yani wanaogopa kwa yale matendo. Tuna kiraman katibin, wanaandika matendo yetu, ya subhanallah. Wayakulu, na watasema nini? Ya walaitana mali hadha kitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Anasema ya, wanasema nini? Ya wayakulu, na watasema, ya wanasema nini? Wanasema ya ole wetu, kitabu hiki kina nini? Hakikuacha dogo wala kubwa ila huliandika, yani huliandika, yani kitabu hiki cha matendo hiki, ya subhana, kitabu cha matendo chetu kina nini? Kimeandika paka dogo na kubwa, ya subhanallah. Ya wala yadhlimu rabbuka ahada, na wala ya subhanallah, wala Mola wako mlezi hawadhulumu, yani hatamdhulumu mtu yote. Na kitawekwa kitabu, basi utaona waliokosea wanapoogopa kwa yale yaliyomo humo, na watasema ole wetu, kitabu hichi kina nini? Hakikuacha dogo wala kubwa ila uliandika. Na watayakuta yote walioyatenda yamehudhuria. Yote tuliyoyatenda duniani tutayaona mbele yetu, ya subhanallah. Ya na Mola wetu, kumbuka kama Mola wetu ama Mola mlezi ya hamdhulumu mtu yoyote, ya subhanallah. Kwa hivyo tuna assume subhanallah, tunasema kwani mimi sifanyi dhambi, mimi sikuiba. Yes, baki tunaona dhambi ni kuiba, tunaona dhambi ni kuua, tunaona dhambi ni zinaa. Mpaka zinaa siku hizi subhanallah, sidhani kama watu wana consider kama ni big sin, ya subhanallah. Ya tunaona vitu kama hivyo, tunasahau mtu tu, mfano kuja umomba mtu chumvi, kila siku mimi naambia hii chumvi, waweza kaja mwambia mtu ya subhanallah, nenda kaniombee kifimbo cha chapati. Alhamdulillah, tuishi Uswahilini, hiyo ndo raha na hii ndo neema ya kuishi katika Uswahilini, ya subhanallah. Tunaingiliana, tunaombana, ya subhanallah. Nasema nenda kaniombee kifimbo cha chapati. Ya kwenda kwa jirani, umeomba kifimbo, jirani amekupa, kwa sababu hawezi mtu kukupa kama hakuamini, kama hakuthamini, kama hakupendi, kama hakuoni wewe ni kitu cha thamani kwake yeye. Amekupa kwa moyo msafi, moyo mkunjufu, amekusaidia, ya subhanallah, amekupa kifimbo kama kile. Umekwenda pengine ufanya chapati zako, uketi siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, jirani anakuja ya ataka kufanya chapati, pengine akwambia nenda kachukue kifimbo. Kufika pale, kifimbo gani? Si ninakiregesha siku ile ile. Na unawajua wazi kwamba kifimbo kama kile unachotumia ulichokiweka katika drawer yako pengine si chako, ni cha jirani. Utaona tu ni vitu kidogo kidogo, ya subhanallah. But kumbuke yaumul qiyama, ya subhanallah, siku ile watu hawatalipana kwa dirham, watu hawatalipana kwa Kenya shillings, watu hawatalipana kwa dollars, wala watu hawatalipana kwa dinar. Siku ile watu watalipana kwa matendo, ya subhanallah, kwa thawabu. Imagine tuko katika hali ya fitna, hali ngumu, ya unatoa thawabu zako kirahisi rahisi kumpatia mtu ambaye umemdhulumu kifimbo, ambapo kifimbo kama kile ulipokuwa duniani ungeweza kuafford ukanunua. Unampatia mtu thawabu yako kwa sababu ya chumvi, ya unampa mtu thawabu zako kwa sababu ya vitu vidogo vidogo ambavyo ulipokuwa uko duniani umeweza kuvi afford, ya subhanallah. Kwa hivyo tuweni waangalifu tunapofanya matendo yoyote, tujue kwamba yote tunayoyatenda, ya subhanallah, tutakwenda kuyaona, ya tutakwenda kuyaona na tutakwenda tutayaona, tutayasikia na tutayaona, kwa sababu tutakuwa katika kizimba, ya subhanallah, katika koti ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo matendo yetu yote yatasomwa. Sahihi, ya subhanallah, umekasirikana na umetukanana na mtu, umekasirikiana na jirani yako, ya subhanallah, you have yani uko na time ya kwenda kufanya suluhu. Ni familia yako, una time ya kwenda kufanya suluhu, ni time ya kwenda kuomba msamaha kama umemkosea, ya subhanallah. Ya yaumul kiyama, ya subhanallah, huwezi ukarudi, haiwezi kwa reverse.
Huwezi ukarudi. Ya subhanallah. Kwa hivyo badala ya kutukua hii thawabu zako kumpatia jirani ambaye pengine ni word of, kwa sababu haki ya subhanallah, tunaona haki ni pesa peke yake, haki pia ni pengine wewe ndio umeanza vita tuseme na ule jirani, kwa hivyo wewe ndio unamdhulumu jirani kama yule, ya subhanallah, ya ama wewe umeanza vita katika family. Kwa hivyo katika family sila ni kitu kikubwa sana ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ametusisitiza sana ya kuwa katika sila, ya subhanallah, kuwa katika ushikamano, ya subhanallah, wa kifamilia. Pengine umefanya vita beta, yani ni beta sahihi uende ukatafute suluhisho ukafanye sila ya kuliko kuongojea yaumul kiyama utoe thawabu zako, ya subhanallah, then upeane kiholela holela, upeane kirahisi, ya subhanallah, kwa sababu siku hiyo itakuwa ni siku nzito ambayo kila mtu atapeana haki, kwa sababu subhanallah katika kupeana haki ya katika yaumul qiyama ya baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kutueleza, kwa sababu kuna vitu ya ambavyo ni lazima ya ni lazima ni compulsory, yani ni lazima kuvifanya, kama kitu kama swala. Swala ni lazima. Kwa hivyo usiposwali utaadhibiwa, ya subhanallah. Kuna matendo ambayo ni lazima, zaka kama unayo nisab na umekuwa qualified kutoa zaka, kwa hivyo inakuwa ni lazima kwako. Ni haji unaweza uka afford na ukwenda, imekuwa ni lazima kwako kwenda, kwa hivyo utahukumiwa. Hiyo ni hukuki ya Allah subhanahu wa ta'ala na sisi waja wake. Kuna hukuki ya mja kwa mja, ya subhanallah, umetukua haki ya mja mja, kwa hivyo unapeana, na hii ndio nzito. Imagine mamako anapokupenda, lakini siku hiyo utakuwa hujali, yani kila mtu ataka kujinusuru, ya subhanallah. Siku hiyo hata kama mfano umevuka uko katika pepo, ya uko radhi utukue haki yako kwa watu ili upate pepo ya juu, kwa sababu pepo ina daraja, ya subhanallah. Kwa hivyo hii inakuwa ni ngumu sana. Kwa hivyo ya subhanallah, beta wakati huu sasa, ya subhanallah, kwa sababu siku hiyo kila kitu kitakuwa kimewekwa, kimehudhurishwa, kiko paruanja, kila kitu ya subhanallah kiko wazi, ya subhanallah. Kwa hivyo ya tutaona ukweli ulivyo, wala hatutaweza kujitetea wala kutoa hoja, ya subhanallah. Imagine itakuwa ni siku nzito vipi. Mdomo huwezi kusema, sababu alhamdulillah thumma alhamdulillah, sasa sisi wanawake tuna neema ya kusema. Maana mwanamume anaweza kusema neno moja, mwanamke akasema maybe maneno 1000 kwa ile ile 1 minute, ya subhanallah. Tuna neema kusema. Unaweza kuwa unchoka, ukawa mwili wako wote unchoka, akili yako inchoka, kwa kweli unchoka ukalala, na vile vile mdomo unaweza ukazungumza. Mara ngapi mtu kanchoka tena, mwanzo ukichoka ndio mdomo unasema, utasikia mtu asema usingizini, ya koroma, definitely koroma, watumia koo, watumia mdomo, ya watu yani ukawa unchoka mpaka wasema, mtu asema au usema sana wewe kwa sababu machofu, hivyo ndio tutasema, sio mwili unchoka, lakini mdomo wasema, kwa sababu ni mdomo una tendency ya kusema, mdomo una tendency ya kujitetea. Ya subhanallah, ni mara ngapi mtu akajua wazi kwamba huyu ni mkosa, amekosea, lakini akajitetea, kwa sababu hii ndiyo hali ya mdomo, yani mdomo unajitetea, lakini siku hiyo mdomo utakuwa sealed. Ya subhanallah, siku hiyo mdomo hautaweza kuzungumza. Ya subhanallah, viungo vya mwili vitatoa ushahidi, kweli mimi nilikwenda sehemu kama ile, kweli mimi niliona kitu kama kile, kweli mimi nilisikia kitu kama kile. Ya subhanallah. Aya akaendelea akasema lakini ya subhanallah, lakini nini? Lakini ya akaendelea lakini dhalimuna alyawma fi dhalalil mubin. Ya subhanallah, ya lakinna dhalimuna alyawma fi dhalalin mubin. Ya subhanallah, madhalimu sasa wamo katika upotofu ulio dhahiri. Imagine, ya subhanallah, ya uko katika upotofu dhahiri, ya ulijua ni haki, ulijua ni haki, lakini ukafanya dhulma, ya ukaziba ile haki. Ya subhanallah, kwa sababu nini? Tuna free will, sisi ni binadamu, tuna free will. Ya subhanallah, tunaambiwa, alafu Allah subhanahu wa ta'ala akatuacha huru kwamba hii ni sawa, fuata, hili ni makatazo, jikataze. Ya subhanallah, hili ni katazo, jikataze, tukaachiwa huru.
Ya, but tutaona kwamba siku hiyo, ya subhanallah, siku hiyo, ya subhanallah, siku hiyo kila kitu kitakuwa yani it's open, kila kitu kitakuwa kiko wazi, ya subhanallah, hatutaweza kujitetea, ya subhanallah. Mfano wafanya driving school, ya siku wafanya mfano ni 1 week, 2 weeks, then baadaye wafanya exams. Wafanya exams mfano kama ni theory ama ni practical, ukifeli, ya subhanallah, unaweza ukarepeat ama ukaresit ama ukaredo ile exams, ya subhanallah. Sababu uko duniani umefanya ni exam ya aina yoyote, unaweza ukaenda, ya subhanallah, ukafanya reset, ya subhanallah, ama ukaredo ama ukaredo, ya just kama ile duniani. But akhira is too late. Hebu imagine, too late. Umeona matendo yako but too late, huwezi ukarudi tena duniani, ya subhanallah, ya huwezi, too late, ya subhanallah. Ya, ni exam ukifail, ya subhanallah. Tena tuna hii tendency sisi sana sana, tuna hii tendency, mfano ufanya exams ama ufanya jambo lolote, ile jambo lolote, mfano ni exam umfeli, ukifeli ile exams, mfano sana nakumbuka tulipokuwa tunasoma tulikuwa na mwalimu aitwa Mr. Gajar. Mr. Gajar alikuwa mwalimu mashallah, alikuwa mwalimu hodari sana wa kufundisha hisabu. Ukisema hisabu, ya subhanallah, watu wengi, yani watoto ambao wanasoma mfano Swaminarayan, Ushwal Academy and all those schools, ile school kubwa kubwa, wote wanakwenda kumtafuta mwalimu kama unakuwa atagisha 1000 those days, anazungumza kuhusu some years back, 1000, one hour ni 1000. Nataki ati sijui mwezi mwezi, there and then, yani waingia katika tuition yake, walipa 1000 yako, wafanya. Imagine how best, yani huyo mwalimu alikuwa best kiasi gani, ya subhanallah, akatufundisha sisi Kuba Academy math, ya subhanallah. Na alikuwa subhanallah, tukifeli, yani twafeli, unajua ile maana kufeli, wapata mfano 0, utakwambia mayai, upata 0 mayai, ama 0 05 0 ama 10 15 hivyo, yani subhanallah. Imagine ile ukimwona ile Gajar ashika pepa, kila mtu hataki hata kumwangalia, maanake subhanallah twaona haya kwa sababu definitely ushajijua wewe yale ile exams vipi umefanya, kwa sababu definitely kama umejitayarisha, ya subhanallah, umefanya murajaa wako vizuri, umejitayarisha, umefanya ile pepa, kwa hivyo definitely utajua matokeo ya exam kama ile ni matokeo ya aina gani, kwa sababu kulingana na vile matayarisho ya exams kama ile umefanya. Kwa hivyo definitely nadhani tulikuwa na that thing katika akili yetu, kwa sababu hii pia tutafaa tuwafundishe sana watoto, tujaribuni sana mfano kama kitu, hata kama kitu hakiwezekani, mfano wewe ni mama una mtoto mdogo, tujaribu sana tusimwambie ile mtoto ati still young. Ukimwambia mtoto young bado ataitia katika kichwa. Kwa hivyo tulikuwa na hii, nilikuwa na ile tendency kwamba hisabu ni somo gumu. Kwa hivyo definitely unapokuwa na hii itikadi na negative, ukatia negativity katika akili yako kwamba hisabu ni ngumu, kwa hivyo definitely inakuwa ngumu by default, kwa sababu pia akili yako, kwa sababu kila kitu inakontroliwa na mindset yako. Kwa hivyo definitely ushajiambia kwamba hii ni ngumu, kwa hivyo hata hutasoma kwa bidii, utasema kwa nini niharibu wakati wangu nisome hisabu na ili hali nitafeli, ya subhanallah. Kwa hivyo unajua kitu gani ya ulichokiandika katika maile ama katika mtihani kama ule. Kwa hivyo definitely ukimwona mwalimu kama yule, ulikuwa tukimwona sote twaeka uso wetu unakuwa chini, ama twaona haya, ama tuanza kucheka, ama si kwamba tunacheka kwamba tunacheka kwa furaha, tunacheka tunataka kuziba ile aibu yetu, ya ama tunacheka tunataka kujustify kwamba it's okay kufeli, mfano hisabu, ya subhanallah. Kwa hivyo definitely akija akikupatia mfano kwamba mfano Rahma mayai, kwa hivyo definitely akinipatia zero yangu mfano nitaitia katika desk yangu. Mtu akija kwamba Rahma upata ngapi, definitely sitafurahia wala sitataka ile karatasi nimuoneshe mtu, kumuonesha yule mtu, sababu nini? Najua wazi nimefeli hesabu kama ile, ama sitaki hata mtu aseme habari ya hesabu, nataka azungumze mambo masomo mengine, maana najua masomo mengine nimefaulu. Ya, subhanallah. Kwa hivyo vile vile hawa dhalimu ambao wanajua kwamba ni walikuwa wanafaa watende haki, walijua ukweli, walikuwa na Qur'an, kwa sababu subhanallah, mimi na wewe hatuna hoja ambayo tunaweza kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala tukasema hatujui. Kweli hatujui kusoma, lakini alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala akatujalia tukawa ni watu wa .com, technology, tuko more advanced. Kwa hivyo huwezi kusema sijui kusoma. Kweli hujui kusoma, Lakini una masikio ambayo yasikia, una sababu ya kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu inatakana una simu yako, tia headset yako usome, kwa sababu kusoma sana sana kusoma effective ni kusoma kwa kusikia. Ya subhanallah. Kwa hivyo huwezi kusema sikujua. Okay, hukujua kusoma, hukujua hukusikiza. Okay, mfano kama sasa alhamdulillah thumma alhamdulillah, kama sasa hii twafanya ni aya moja, ni aya mbili, ni tafsiri ya ujui, lakini subhanallah, angalia how benefits kumbushana, yani twafaidi kiasi gani kwa kukumbushana. Ya subhanallah. Kwa hivyo hakuna vile mimi na wewe tutakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala tuseme hatukujui, hatukujua, hatukuona. Ya subhanallah. Sababu nini? Ya subhanallah, tuko katika neema, tuko katika technology ya. Kwa hivyo siku hiyo ya subhanallah, madhalim, ya subhanallah, siku ambayo yauma ya atuna, hii ni siku nzito sana, siku ambayo tutarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama Allah subhanahu wa ta'ala wawache waende, tutawapa miaka 100, miaka 200, nendeni duniani, fanyeni maasi, fanyeni madhambi, semeni Allah hayuko, yani msimwamini Allah, fanyeni vovote, lakini mwisho wenu mtarudi kwetu. Ya subhanallah, kifo ni haki, almaut haq, ya kila mtu ataonja, kullu nafsi dhaikatul maut, kila binadamu ataonja. Tena subhanallah, hakusema kila mtu atakufa, anasema kila mtu ataonja. Ya kuonja kuna tofauti ya ladha, kuna testi ya sukari, kuna testi ya chumvi, kuna testi ya chachu, kuna tasteless, ukawa husikii lolote. Ya subhanallah, zote hizi ni aina ya test. Ya subhanallah. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala mauti ni haki na kila mtu ataonja umauti, ya ataonja umauti. Ya subhanallah. Kwa hivyo ya subhanallah, twafaa tuwe more focus kwa yale matendo tunayofanya, kama ninavyosema, ya subhanallah, usijijudge ukasema ati oh, mimi Allah subhanahu wa ta'ala atanisamehe kweli. Yes, Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe, it's okay. Ukikosea, ukiteleza, kuteleza, kukosea, ya subhanallah, hii yote ni katika hali ya ubinadamu. Kosea ya, lakini rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kosea na urudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, umuombe msamaha. Kwa hivyo tafaa tuzingatie, ya kuna makosa ambayo ulioyafanya na hutaki kuyasikia, kwa sababu hii ndio hali ambayo inasikitisha katika mimi na wewe katika mazingira yetu, kwani makosa tumefanya hutaki kuyasikia, kwa kukimbia makosa kama yale, kwa kukimbia kutaka kuya face makosa kama yale, ya subhanallah, ya haiwezi ikaondoa makosa kama yale, imefanyika, ishafanyika. Ya kwa hivyo mbora wetu ama mwerevu wetu ni yule ambaye ya subhanallah atarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atubu. Ya yani ya subhanallah, atubu, yani kutubu ni kutofanya tena, ya subhanallah. Then ya subhanallah, uombe msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ya umuombe msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, ya mfano na uwe mkweli katika kuomba msamaha kwako. Ni kama mfano ni umefanya kwa kutojua, ya sema ya Rab nisamehe kwa sababu jambo kama hili sikujua. Na kama ni kweli umefanya kwa kufuata hisia na mapendeleo ya nafsi yako, mwambie Allah subhanahu, Allah ajua, lakini sema kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sema ya Rabbi, mimi ni binadamu, mimi ni dhaifu, ya Rabbi, nimefuata matamanio ya jambo kama hili, napenda kitu kama hiki, napenda mfano kusikiza music, napenda kufanya kitu kama hivi, yani subhanallah, inajua hivi ni vibaya, lakini napenda, yani anivutia, ya Rabbi, ya Rabbi, nitoe, niondoe katika hali kama hii, ya kweli nimefanya kwa kusudi, kwa sababu napenda kitu kama hiki, ya but ya Rabbi, nibadilishie mapenzi haya kupenda maasiya, mapenzi haya kupenda vitu ambavyo si vya kuridhisha, ya Rabbi, nibadilishie mapenzi kama haya, unijalie mapenzi haya uyabadilishe ni mapenzi ya kupenda vitu ambavyo vinakuridhisha, vitu ambavyo ni maamrisho ya Rabbi, ya subhanallah. Kwa hivyo ya kwa kukimbia, ya subhanallah, badala ya kuignore hali kama ile, omba ya msamaha na utubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya it's never too late as long as unapumua. Ya ndio pale kila siku uona tukianza na kila siku narejesha shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu si wote, it's not about quantity. Kila siku nasema katika group yetu kuna subhanallah 236 I think ama 232, ya subhanallah, wana group na mashallah, nikisema mfano kama leo tufanye, utaona watu wengine sema tufanye, lakini si wote ambao Allah subhanahu wa ta'ala ya anawapatia hii golden opportunity ya kuweza kuja kusikiza, kuweza kuja kujikumbusha, kuweza kuja kuchangia, ya subhanallah, hii elimu mawili matatu. Kwa hivyo sema alhamdulillah, hii yote ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, si ujanja wa yote, si ujanja wangu wala si ujanja wako. Hii yote ni neema na mapenzi ya subhanallah na daraja Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia ili tuweze Kukutana, japo kwamba tuko katika nchi tofauti, japo kwamba tuko hatujuani ki physically, but alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala akatuweza kutuunganisha katika internet hii alhamdulillah, na kuweza kufaidika maneno mawili matatu kwa ajili yake. Twamwomba ya Rab atutakabalie, yani accept effort yetu na atutakabalie na atie baraka kazi ya mikono yetu na atutilie baraka wakati wetu ya, na atujalie ya subhanallah tuwe tunaitumia elimu kama hii inavyotakikaniwa na iwe ndiyo sadaka jaria yetu, na tuweze kuieneza elimu kama hii kwa watu wote ambao ya subhanallah tunaowapenda na ambao wanastahili kupata elimu kama hii. Wa hadha, assalamu alaikum ya mukallibal qulub, thabit qalbi ala dinik, thabit qalbi ala katika kila jambo yani ya. Wa hadha, assalamu alaikum, subhanak allahumma wa bihamdika ashhadu anna la ilaha illa anta nastaghfiruka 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 wa natubu ilaik.